Miamala ya simu. Miamala ya simu ilikuwa ukipita kila mahali, M-Pesa, wakala, unaweza wakati mwingine mwandishi unakuta ni mwavuli tu, mtu amekaa hapo chini, ana kasimu kamoja tu hivi, anafanya M-Pesa, anafanya miamala pale, anachukua gawio. Miamala ya simu ilikuwa imekwenda mbali sana kwenye ajira. Ajira zisizo rasmi ambazo zilikuwa zinasaidia serikali kuipunguzia kelele ya nini? Ya ajira. Vijana wamejiajiri kwa mamia na kwa maelfu na kwa mamilioni katika nchi hii. Miamala ya simu. Leo wana dismantle ajira, wanatengeneza hatari ya watu kurudi kutunza hela kwenye majumba, aidha kusafiri na fedha kwenye mifuko na kwenye na zamani tulikuwa tunatembea, mtu unachukua fedha unaweka humu hivi kwenye masoksi humu hivi. Sijui kama nyewe waandishi mliwahi kufika hapo. Yaani mtu unatembea na milioni 3 umeweka kwenye socks unakwenda Mwanza. Gari ikikatika huko, gari ikipata ajali huko, watu wanasearch miguu. Vitu kama hivyo vilikuwa vimekwisha kupitwa na muda, kwa sababu miamala ya simu ilikuwa imerahisisha mambo. Hata ukienda mahali ambako hakuna benki, ulikuwa una uhakika wa kufanya nani yako ya ku transaction, kwa sababu uhakika wa fedha ulikuwa kila mahali. Sasa nini hasara zake? Nina uhakika kwenye hilo bunge ambalo sio bunge kimsingi, halina chama, lipo tu. Halina bunge ambalo halina uwiano. Na hii ni hasara ya kuwa na bunge ambalo sio la wananchi. Limekwenda, limekaa mule, limefanya wengine huwa wanasinzia, wengine wanapitisha, watendaji wamepitisha hivi vitu kule, wamevipitisha, imekuwa budget, imekuwa sheria, wamekuja kuvidampu kwa wananchi. Baada ya kuvidampu, wananchi wameanza kelele. Mara ya kwanza kabisa rais akajitokeza, akasema amesikia kilio. Mara ya pili akajitokeza waziri wa fedha kwa kejeli, akasema ambaye hawezi kulipa aende Burundi. Tukasema ingelikuwa ni rais atamjibu hapa. Na tulikwisha kuzoea. Magufuli alikuwa akitoka anasema kitu, alafu wewe utoke na kauli yake, wewe waziri wewe. Ina maana huna kazi hata usiku. Anakutengua hata saa 9 usiku, hata saa 8 anaamka kwenye usingizi anakutoa. Mwigulu akatoka tena with confidence majestically akasema kwamba watu waende Burundi. Sasa sijui watu milioni 45 tuonde tu, sijui milioni 60 tuende Burundi eti kwa sababu miamala ya simu imetushinda kulipa. Ametoka hapo rais, amekuja juzi BBC, ana cement kwamba anachoshukuru wananchi wamekubali. Ukiangalia ile thread yake tu ya pale pale BBC, waandishi mwe mnafanya tafiti chini pale wananchi. Mimi nimesoma mwananchi mmoja mmoja, kati ya 109 niliyosoma komenti zao, 106 wamemkatalia rais kwamba hakuna aliyekubaliana na tozo. Sasa mimi yule mama ni kwa umri analingana na mamangu. Sijui mamangu ana miaka 70, labda anamzidi kidogo. Kwa hiyo ni dada yake labda na mamangu, ni mamangu kimsingi. Sioni busara na hekima kumconfront, lakini nataka nimshauri tu kama rais wangu. Amekwanza kwenda ndivyo sivyo na wananchi. Amekwanza kwenda ndivyo sivyo na wananchi. Narudia. Kwa sababu anakuwa anachukua taarifa ambazo kwenye ground hazipo kabisa. Mimi mwandishi naweza nikakupa namba yangu ya simu. Ni 0757923333. Na mkawauliza Vodacom, huyu mtu alikuwa anafanya transaction ya shilingi ngapi kwa mwezi kupitia namba yake ya simu. Halafu waone baada ya kupitisha hizo tozo zao na kuhakikishia. Sikumbuki kwa mara ya mwisho nimeweka M-Pesa lini. Nilikwisha kuacha. Kwa sababu ukiniambia nichukue milioni 1 nitume Musoma, nikatwe shilingi 36,000, wakati nauli ya kutoka hapa kwenda Musoma ni shilingi 4,000, kwenda Musoma na kurudi ni 8,000. Nikifika Musoma nitanunulia familia yangu samaki wa shilingi 15,000, hapo itakuwa 23,000. Wewe unataka nikate 36, bado nitabaki na shilingi 13,000. Nikirudi kwangu nitamnunulia mke wangu pale makutano pale nyanya za kutosha za 5,000. Bado watoto wangu nitawanunulia maziwa yale ya nyuki. Nitapanda gari nitakuja kwangu mpaka mkono umeinama hivi. Nimesave shilingi 36,000. Nimekuja na familia yangu imekula. Siwezi kuweka hela kwenye simu. Kingine hapa kuna mpiga zege, ana kibarua wa ujenzi, anapiga zege. Asubuhi mpaka jioni ame earn shilingi elfu labda 20 malipo. Mama yake amempigia simu, Kule Bukoba kwamba bana nani naumwa, naomba unitumie shilingi 20,000. Yeye amepanga kumtumia mama yake 20,000, wewe unakula kule kwa mama shilingi elfu sijui tatu. Hawezi kutuma hizo hela, hata kutumia, hata kutumia. Huyu mtu unayemnyang'anya hela kwa nguvu, hata maandiko kwenye Yeremia 22, Yeremia 22 yanakataa. Tukifanya reference, maandiko yanakataa kwamba usijenge nyumba kwa kunyang'anya watu. Tozo ambazo hazikubaliki hata kwenye maandiko matakatifu zimekataliwa. Rais anasema anashukuru wa Tanzania. Sijui ni kwa utafiti upi. Labda ni kwangu mimi ndio nahisi hivyo. Lakini wananchi tu walio komenti pale BBC wengi wamekataa. Sasa ni vizuri sana rais asilazimishe eti anasema kwamba eti ni kwa faida yao. Kwa hiyo kumbe miaka mingine yote watu walikuwa wanatozwa kodi kwa faida ya nani? Kama sasa hivi ni kwa faida yetu. Tulitegemea kuona serikali inaondoa gharama za maisha kwao wenyewe, yani serikali yenyewe iondoe ule tunaita kwamba iondoe zile tunaita anasa. Misafara inapitaga hapo, sijui ya mkuu wa mkoa, VXR zinapita hapo zaidi ya 9 10. Achilia mbali VX, achilia mbali Land Cruiser GX, achilia mbali sijui nini. Msafara wa mkuu wa mkoa unaweza ukafikiri ni mfalme Nebukadnezar anapita nchi hii. Nani hizo consumption, fuel consumption zote, service consumption, per diem ambao wanalipwa watendaji, ni nani anayewalipa? Yaani sisi hao hao ambao unataka tutoze shilingi 2000 mke wangu anaumwa, alafu unaniambia kwamba kwa faida yangu. Tangu siku hiyo hiyo ambao ulitengeneza hii miamala, basi tungeenda pale hospitali tupate madawa bure siku hiyo hiyo. Mtu angejua kwamba kumbe ile hela ambayo nimetozwa jana kwenye simu tayari nimepata nani outcome yake hii hapa. Kwanza nikwambie hakuna aliyekubali tozo. Fanya tafiti muone watu wangapi wameacha kuweka hela kwenye simu. Hiyo moja. Pili, kama unataka tukubaliane na hii tozo, punguza matumizi ya serikali ili wananchi tukubali kwamba tozo hii ni halali na serikali imeamua kujifunga kibwebwe. Kama tutavaa wote magunia nchi hii, hatutakubali. Hatutakubali. Hapo hata ukija kwangu ukaniambia bana uza miti yako hii ili rais amesema kwamba tupiganie nchi, nitauza. Lakini sio uje kunira hela ya kutumia mgonjwa, natumia mgonjwa kule kijijini, alafu wewe unanira, alafu wewe hiyo hela unatumia kula kuku Kempinski. Haikubaliki popote. Hii miamala ya simu hatutaikubali na haikubaliki popote.